Miaka 8 Mungu anatuelekeza mambo yafuatayo. Mungu anatuelekeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni umuhimu wa kumzalia Bwana matunda. Hili ni jambo muhimu Mungu anataka kusema nasi kwamba katika miaka 8 kuielekea miaka 80, kuielekea miaka 100, Mungu anataka twende kwa staili hii. Itatupa kuona miaka mingine mingi sana ya kanisa. Haya ni mambo ambayo yatatupa umri, yatatupa nafasi tunapoielekea miaka mingine. Maelekezo la kwanza ni kuhakikisha unamzalia Bwana matunda.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15. Sura ya 15 kitabu cha Yohana. Nitaomba msomaji aanze kusoma ule mstari wa kwanza.
Yohana sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amen. Maandiko yanaeleza kwa habari ya kuzaa, lakini yanaeleza pia namna ya kuzaa. Kwa habari ya kuzaa na namna ya kuzaa. Lakini pia yanaeleza faida ya kuzaa. Anasema hivi, kila tawi lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Halafu anaeleza kwamba akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Hapa anasema kwa maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Tupo kwenye karne ambayo uhitaji ni mwingi sana. Watu wanahitaji sana. Ukimuuliza mtu anahitaji hiki, anahitaji kile, anahitaji na kile, lakini kuna maelekezo ambayo Mungu anatupa kila siku. Na leo haya ni maelekezo ya leo. Yesu alipowafundisha mitume wake akasema, ombeni mkate wa kila siku. Utupe leo mkate wa kila siku. Anapoongelea mkate wa kila siku, kuna ile riziki ya chakula cha mwilini, lakini kuna mkate utokao kwa Bwana. Mkate wa kila siku ni neno la wakati husika ambalo mwanadamu ni lazima lisikie.
Amen.
Hili neno la wakati husika lina nguvu ya kumsaidia siku ile kwa ajili ya wakati ujao.
Amen.
Ni mbegu kubwa ya siku ile anapolisikia. Yaani kama hivi leo wewe unaposikia leo ujumbe huu, Ujumbe huu utakaposikia kesho ni tofauti na utakaposikia leo. Kile kitu kinaenda kufanyika kwenye maisha yako unaposikia leo ni tofauti na kitakachoenda utakapoenda kusikia siku ambayo haukuwa wakati wa Bwana. Mungu akawa anasema na mimi, wafundishe watu wangu kuzaa. Hii ni assignment Mungu amenipa. Ni kazi Mungu amenipa, kuwafundisha watu wake ambaye ndio wewe kuzaa. Wajue wameitwa kuzaa. Umeitwa kuzaa. Ukisoma katika ule mstari wa 16, mstari wa 16 sura hiyo ya 15, anasema hivi, ninyi si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkafanye nini? Mkazae matunda. Kwa wito wa Mungu kwetu ni kuzaa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwito mkubwa wa Mungu
Mwito mkubwa wa Mungu kwangu Ni kuzaa.
kwako ni kuzaa. Biblia inaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, maana yake nini? Lazima ujue mwito wa Bwana kwanza. Ndio maana nasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Anasema msiangalie mtakula nini, msiangalie mtavaa nini, msiangalie, kwa sababu hata hayo mataifa na wenyewe wanayatafuta. Hiyo ni demand ya kila mtu. Lakini anasema bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana yake nini? Tafuteni wito wenu kwanza, mkautimize wito wenu kwanza, halafu mengine mnayoyatafuta yatakuwa ni ya ziada. Maana ya ziada unajua ni nini? Sio mabaki. Ziada ni maana yake ni kwamba wewe utakapoyatimiza Mungu, Mungu anayafanya kwako. Ndio maana ya ziada. Mungu anakuja kuyafanya kwako. Sasa chagua la kwako ufanye wewe ama afanye Mungu. Endapo kama umechagua la kwako afanye Mungu, tembea kwenye kanuni, utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana yake nini? Kaa kwenye wito. Na hapa tunaona wito wa kwanza Mungu anaueleza ni kwenda kuzaa. Akasema niliwaita ninyi, sio ninyi mliojitafuta, sio ninyi mliojipa nafasi. Anasema ni mimi nimewaita ninyi ili mpate kuzaa. Hapa naendelea pale, anasema na matunda yenu yapate kufanya nini? Anasema hivi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen.
Wangapi tunamuomba Baba? Wangapi tunamuomba Baba? Sikiliza kanuni hiyo. Sikiliza kanuni hiyo. Sikia. Na kufungulia siri ya ufalme. Wangapi huwa tunaomba? Wangapi huwa tunaomba? Wangapi tukiomba tunatamani kupokea? Sikia connection ya kupokea. Ninaomba usome tena 16. Anasemaje?
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Yaani lugha nyingine, hujaja HVC kwa akili zako. Ni Bwana aliyekupa maelekezo ya kuja HVC. Sikiliza sababu ya kuja HVC. Sio wewe uliyejichagua, ni yeye aliyekuchagua. Sio wewe uliyejiita hapa. Usidhani ya kwamba wewe una akili sana kuja hapa. Sikiliza, rudia, anasemaje?
Si ninyi mlionichagua mimi.
Sio ninyi mliomchagua yeye. Yaani sisi hatukuamua kumchagua Yesu. Sisi hatukuamua kuokoka, bali ni yeye aliyetufanya nini? Aliyetuchagua. Rudia tena, anza.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Kumbe sisi kuja hapa tumechaguliwa. Mwambie jirani yako, unalijua hilo? Mwambie usiajabu ulikuwa unajisifia.
Kwamba ni akili yangu na uweza wangu. Mwambie sio wewe uliyejileta hapa. Umeletwa. Sasa kama unajua umeletwa, cha kwanza ukifika lazima ujue umeletwa ufanye nini. Haleluya.
Amen.
Kama sio wewe uliyejileta hapa. Manake ni wengi walikuwa wanadhani wapo HVC kwa akili zao. Ni wengi wanadhani kwamba leo ni nauli yako ndio imekuleta hapa. Sio nauli yako iliyokuleta hapa. Ni yeye amekuleta hapa. Ni yeye aliyokufanya uipende HVC. Ni yeye aliyokufanya ukiri hadharani bila woga, bila kuogopa, bila kuona aibu kwamba mimi ni mwana HVC. Usidhani ni wewe, umepangiwa. Umepangiwa. Kama askari wa zamu anaambiwa leo utaenda kulinda lindo fulani, wewe utakuwa unalinda benki fulani. Sio yeye alienda kuchagua benki ya kulinda, ni wakuu wake wamemwambia wewe utakuwa unalinda benki hii. Kama umepangiwa kulinda benki, cha kwanza lazima uulize nifanye nini? Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi.
Ninyi.
Kazi yetu ametuchagua tufanye nini? Soma.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Aha, kumbe tumekuja hapa kufanya nini? Asante. Ulidhani umekuja kwa ajili ya kupona. Ulidhani umekuja kwa ajili ya kufunguliwa vifungo vyako. Hilo ni la pili. Lipo la kwanza. Pokea hilo. La kwanza ni hilo. La kwanza ni hilo. Anasema nimewaweka ili mpate kuzaa matunda, ehe,
Matunda. Na matunda yenu yapate kukaa,
na matunda yenu yapate kufanya nini? Kukaa. Halafu anasemaje?
ili kwamba lolote muombalo Baba
Ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni.
kwa jina langu awapeni.
Kumbe ulikuja hapa, yani wazungu wanasema very complicated. Wewe umekuja kwa kuwa unaumwa, kumbe uliletwa. Sawa sawa. Kwa nini ulikuja ukiwa unaumwa? Akili ya mwanadamu imejaa kiburi, kinaitwa kiburi cha uzima. Akiwa mzima anaona na kila kitu. Kwa ili uletwe kanisani, kuna wengine mliletwa kwa kuwa mmeachwa. Kuna wengine mliletwa kwa kuwa mnaumwa. Njia ya kuletwa wala haina shida. Umeletwa kufanya nini? Haleluya.
Amen.
Umekujaje wala haina shida. Umekuja kufanya nini? Ni kama kuzaliwa, kila mmoja amezaliwa kwake, si ndivyo? Kuna wengine hapa mmezaliwa kwenye mashamba ya mahindi, uongo? Kwani uongo? Mama anaenda kujifungua. Mimi dada yangu mmoja alishawahi zaliwa kwenye shamba la mahindi. Kati ya wale dada zangu, mmoja alizaliwa kwenye shamba la mahindi. Saizi ana hela balaa. Haijalishi ulizaliwa wapi. Haijalishi ulizaliwa. Njia ya kuzaliwa haina shida. Usianze kuongea. Kuna watu wengine wana story za namna walivyozaliwa. Eti ana story mpaka leo analia. Basi mama yangu kwa hiyo akaondoka akamwambia baba, kwa nini unaniacha? Akamwambia toka, akatoka. Aliposikia, acha kupumbazika na story hizo, achana nazo. Issue ulizaliwa vipi haijalishi. Kuna wengine hapa mmezaliwa lakini ni matunda ya mama zenu kubakwa. Mama amekamatwa akafanya nini? Akabakwa, akalia, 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 baadaye mtoto akazaliwa. Ndio maana Waswahili, sio Biblia. Waswahili wanasemaje mtoto sio haramu? So anasemaga Waswahili eh? Sijasema Biblia, usianze kuniuliza imeandikwa kwenye Mathayo gani. Nimesema nini? Kwa nini anasema sio haramu? Kwa sababu haijalishi amekujaje, amelibeba kusudi lake. Haijalishi umekujaje HVC, una kusudi. Haijalishi umekulia kwenye mazingira gani. Hapa tumekulia kwenye mazingira tofauti, amen. Lakini wote tunakutana kazini. Mwingine bosi, mwingine bosi msaidizi. Mwingine amezaliwa Ocean Road kwenye sio hospitali gani za hapa mjini, mwingine kazaliwa kijijini kule kwa mkunga wa jadi. Lakini wote wapo kwenye ofisi, wote wanaburuza viti vya ubosi. Haijalishi umezaliwa vipi, the purpose. Haijalishi umezaliwa vipi, kusudi. Haijalishi umekujaje HVC, umebeba nini, lazima uelewe umekuja kufanya nini. Muulize jirani yako, umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini?
Ulikuja unaumwa, umeombewa, umepona, mbona umebaki hapa hapa? Mbona umebaki hapa hapa na wakati ulikuja kwa ajili ya kuombewa? Mbona ulivyoombewa umekuja hapa hapa? Kuombewa ilikuwa ni style tu ya kujia. Lakini ukija hapa kuna kusudi. Haleluya. Na ndio maana ulivyopona ukabaki hapa hapa kwa sababu una kusudi la kufanya. Moja ya kusudi, ujue kwamba wewe hapo ni mzazi unayetakiwa kufanya nini? Kuzaa. Tena tumeitwa ili kwamba kila tutakaloliomba kwa jina la Yesu Baba apate kulifanya. Naomba tu calculate spiritual calculations. Maana yake nini? Ili kama tuliitwa ili tupate kuzaa, ili kila tuliombalo tupate kulipata. Swali linakuja, tukiomba tunalolitaka wakati hatujazaa, maana yake nini? Sio kama mnanielewa?
Amen.
Calculations za kiroho. Mimi nataka mchumba. Natamani nipate mchumba. Aha, unatamani upate mchumba. Hilo ndio lile kila unaloliomba. Amen.
Amina.
Sasa ili ulipate, calculation inasemaje? Zinaanzia kwenye kufanya nini?
Kuzaa matunda
Lazima uzae. Ili kila utakaloliomba kwa Baba lipate kufanya nini? Kutimia. Ndio hapo utakuja kugundua tofauti ya maombi. Tofauti ya maombi. Sikiliza, kuna tofauti ya maombi kutokana na muombaji. Kuna tofauti ya maombi kutokana na nini?
na mwombaji.
Na ndio maana mwingine anaomba siku nzima, anazunguka siku nzima na hapokei. Mwingine anasema Baba asante, anapokea. Ulishaona maombi ya Yesu kumfufua Lazaro? Uliyasikia maombi ya Yesu kumfufua Lazaro? Alisemaje? Baba, anafufuka bana. Uliona Yesu, maombi ya Yesu jinsi anavyoomba mikate iongezeke na visamaki? Aliombaje? Baba, samaki wanafanya nini? Na mikate inafanya nini? Wewe ukitaka kuomba ongezeko la hela, mbona ukisema Baba nakushukuru haviji? Mbona unaomba sana na haviji? Kuna kanuni imekanyagwa. Mwambie jirani yako kuna kanuni imekanyagwa. Na hiyo kanuni inaita kuzaa.
Inaita kuzaa.
Kwa sababu watu ni wataalamu wa kuomba. Na I admit hata nyinyi, mimi hapa kuna watu mnaomba hata kuliko mimi. Kuna watu wanaomba hapa kuliko hata mimi. Yaani ukikaa maneno yao wanavyo, yaani anaomba Mungu natamani hadi wewe mnamsikiliza. Oh Jehovah Rapha. Haijalishi. Mwingine anakuja taratibu, Baba nakushukuru, ninaomba mponye. Shanga mapepo yanaondoka na nini? Kanuni. Haijalishi unaomba kwa lugha nzuri kiasi gani, usikanyage kanuni. Usikanyage nini?
Kanuni.
Usikanyage nini?
Kanuni.
Hukuletwa kwa bahati mbaya, hukujileta, uliletwa. Nisaidie kumhubiria jirani yako, mwambie hukujileta, umeletwa.
Hukujileta, umeletwa.
Mwambie sababu ya kukuleta haina maana, ila dhumuni la kuja
Sababu ya kukuleta haina maana, ila dhumuni la kuja ndio la maana.
ndio la maana. Mwambie hukujileta HVC,
Hukujileta HVC, uliletwa ili kwamba uzae matunda yako yapate kudumu,
uliletwa ili kwamba uzae matunda yako yapate kudumu, ili kila uliombalo kwa jina la Bwana upokee.
ili kila uliombalo kwa jina la Bwana upokee.
Hakikisha ukanyagi kanuni. Lazima uwe accountable. Lazima ujue kucalculate maisha yako ya kiroho yameendaje. How much unazaa? Ni kwa kiwango gani unazaa? Wewe binafsi. Wewe binafsi. Swala la kuzaa sio la wainjilisti. Wewe binafsi unazaa kwa namna gani? Kwa kiwango gani unazaa? Mwambie jirani yako, kwa kiwango gani unazaa? Muulize, ulishabeba mimba ya kiroho wewe? Muulize, mwambie ulishabeba mimba ya kiroho wewe? Mwambie kama haukuwahi beba mimba ya kiroho, ni dhahiri hukuwahi kukutana na uchungu wa kiroho. Hivyo hujazaa.
Wapendwa, wala usipeleke picha kwenye zile mimba zenu mnazozoea. Hizi ni za kiroho. Ikiingia ndani yako mimba ya kiroho, kila siku inavyozidi kukua, unaona huko ndani kuna furukuta. Unaona huko ndani kuna chemka. Kama mama aliyepata mimba, akishapata mimba atacheka wiki ya kwanza tu, ya pili anaanza kuona, nashangaa akiona hiki, mara anafanya hiki, mara anafanya hiki, kunaanza kufurukuta kwa sababu ndani kuna kitu. Muulize jirani yako, ndani kuna mbegu. Je, unayo mbegu ndani yako? Ukiona wewe unapambana na ya kwako tu. Oh, unajua baba, mimi sina kodi, mimi sijala, mimi sijafanya nini. Umehubiria wangapi? Kwani inahitaji kodi ya nyumba kuwaleta watu kwa Yesu? Je, inahitaji kodi ya nyumba kuwahubiria watu mtaani? Umewaleta wangapi kwa Yesu? Umewaombea wangapi? Umewashauri wangapi? Umezaaje? Maana kuzaa kuko kwa namna mbalimbali. Sisemi wote muwe wahubiri. Je, unazaa? Swali, unazaa? Okay, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kuzaa kuna aina mbalimbali ya kuzaa. Hata mliokuja kwenye ibada ya leo mmemzalia Bwana matunda. Lazima kuwe kuna jitihada. Zile jitihada zile ni kumzalia Bwana matunda pia. Zile jitihada ni kumzalia Bwana nini?
Matunda
Matunda. Nilikuwa namwambia mkurugenzi leo asubuhi, nikaambia kuna kitu nilipewa warning na Mungu, na nadhani hakitajirudia tena. Hakitajirudia tena. Naomba wengine msiulize mbona kilitokea sisi kwetu hakijatokea. Hakitajirudia tena. Kati ya kitu ambacho hakitajirudia ni kupewa gari ulione limepaki pale Sinza, alafu wewe unaingia na kuwasha na kuondoka. Haitajirudia. Haitajirudia tena. Si Mbutu, si Sinza, haitajirudia. Kuandaliwa gari likae pale kwamba twende kwenye ibada, gari limeandaliwa pale, haitajirudia. Kwa sababu gani? Hata zile process za mtu kuhangaika, tutapanda gari gani, tujikusanye, tutenge gari, nayo ni kumzalia Bwana nini? Matunda. Kwa hiyo haitajirudia tena. Leo imekuja kwa makosa. Kwa kesho na kesho kutwa nikikwambia tunakutana Sinza, kama mnataka basi anzeni kujiorganize wenyewe. Ukiona basi ni gharama, anza kutembea kwa mguu siku moja kabla, imradi tu ufike. Haleluya. Nako ni sehemu ya kumzalia Bwana matunda. Kwa hilo ni kosa limetokea la kiufundi, halitajirudia tena. Kwa kesho na kesho kutwa nimeshaweka clear. Usije ukasema mbona Wasinza waliwekewa basi sisi hatujawekewa. Lilikuja kimakosa na halitajirudia. Si kwa Sinza wala si kwa Mbutu. Kwa sababu hata mchakato ule wa kujikusanya na kusema tufanyaje, tutende, tufanyaje, nako ni sehemu ya ibada. Nako ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo kuna watu leo tumewakosesha sehemu ya ibada. Kuna watu tumewakosesha sehemu ya nini? Ya ibada, especially wale waliofika wakalikuta basi lipo, wakaingia, wakakaa na kuanza safari. Tuna sehemu ya ibada tumewakosesha leo. Haleluya. Kuna sehemu ya ibada imekosekana. Lazima tuikamilishe ibada. Kuikamilisha ibada ni nini? Ndio maana Biblia inasema pandeni mlimani. Kwa nini upako uko mlimani? Ile juhudi ya kupanda mlima ni sehemu ya ibada. Juhudi ya kupanda mlima ni sehemu ya nini?
ya ibada.
Ya ibada. Lazima kuzaa. Lazima kuzaa. Jana kimetokea kitu cha ajabu sana juzi. Nilikuwa niko busy siku nzima, nikashindwa kulala. Sasa kipindi nataka kulala, kipindi nasema sasa nimemaliza kazi zote, nataka kulala, kengele inapiga nda, umesahau leo ni mkesha Mbutu. Nikaambia mke wangu sasa nawasha gari naenda Mbutu. Akasema ah, akashangaa. Akasema sasa itakuwaje? Tukajadili jadili baadhi ya vitu pale. Nikaambia lazima niende. Yaani nimeelekezwa. Yaani huko ndani ni ratiba yangu ya Roho Mtakatifu ni lazima niende. Nikawasha gari nikaondoka. Nimetembea katika hali ya kustruggle sana. Ya kustruggle sana. Kuna njia zangu za kutembea katika hali ya kustruggle.
Hasa nikawa najiuliza why, mbona na struggle hivi? Alafu nikichungulia katika roho hamna giza lolote linalonifuatilia. Why? Naangalia mbele hamna giza, kote naangalia najiskani mwenyewe, hamna giza, anga wingu limenifunika. Hasa mbona wingu limefunika afu mbona na struggle sana? Nikawa sielewa, nikawa naambia Mungu naomba ufunuo, unipe ufunuo. Nikaenda ile nafika hapa na paki, Mungu ananipa ufunuo. Aambia huo uzito hakuweka shetani, huo uzito niliuweka mimi ili unizalie matunda. Yaani kumbe ile kupambana, ile kupambana, ile kupambana kulitimiza kusudi la Mungu, kwa sababu ile sio ratiba yangu. Mungu ameniambia ratiba, tuna ratiba. Mungu ananiambia tuna ratiba sehemu fulani. Sasa kama Mungu amesema tuna ratiba Mbutu, mimi nisipoenda na maisha aende Mungu, mimi nisibaki, mimi nibaki. Nani anataka kukatwa kijingajinga? Nani anataka kufyekwa kijingajinga? Naambia Mungu twende, pambana kweli kweli, twende. Nafika hapa Mungu ananiambia hiyo hali ya mapambano ilikuwa ni sehemu ya ibada. Kwa kuna mapambano mengine kuyafanikisha mambo ya Mungu. Ukiona kuna mapambano sana ni sehemu ya ibada. Ni sehemu ya kuzaa. Na ndio maana mambo ya Mungu peke yake ndio ambayo kufanya sio kitu kidogo. Mambo ya Mungu kuyakamilisha jasho lake ni kubwa kuliko mambo mengine ya kawaida. Na ndio maana unaweza kuorganize ratiba ya kimungu ikawa ngumu kuliko ratiba nyingine za kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo mawili kwenye mambo ya ratiba za Mungu. Namba moja ni wewe kumzalia Bwana matunda, lakini pia ni thawabu. Kuna thawabu unaipata na kuna kuzaa. Unazaa lakini pana thawabu. Pana ugumu, ule ugumu ni sehemu ya thawabu. Ni sehemu ya ibada. Kwa ukiona jambo la kimungu linaenda, usilalamike. Usimtumikie Bwana kwa manunguniko, tumikie kwa furaha hata kama ni kwa kuumia, ni sehemu ya ibada. Imradi uzae. Lisifie la Bwana kwako. La Mungu lisifie mikononi mwako. Na ndio maana kuna wengine wanakuja sasa, baba nataka kutoa, lakini hichi ninachotaka kutoa nimepingana nacho siku nzima. Usidhani thawabu zinakujaga kirahisi. Bwana huwa anapenda. Yaani vile unavyo struggle kule, mbingu zinakaa, ndio ibada, ndio ibada. Wewe pata picha, Ayubu ana majipu. Majipu, anayeumia ni nani? Anayeumia ni nani kanisa? Lakini mbingu zimekaa zenyewe zinashindana na shetani. Zione uadilifu, uaminifu na kumcha Mungu kwa Ayubu. Anayeumia ni nani? Ni Ayubu. Yaani wanabeti wengine, anaumia mwingine. Wanabeti wengine, anaumia mwingine. Na ndio maana tunahitaji mapambano kwenye kazi ya Bwana ili tumzalie Bwana matunda. Ukifika ukiona unasinzia, kwa nini sehemu nyingine usinzii? Kwenye nyumba Bwana unasinzia. Yale mapambano pia na yenyewe ni sehemu ya thawabu. Pambana. Fanya nini?
Pambana.
Pambana. Mzalie Bwana matunda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, muulize, una cha kumwambia Mungu je ulichokizaa? Mwambie akwambie amezaa nini. Mungu akaniambia waambie watu wazae, kawafundishe watu kunizalia matunda. Ninajua watu wangu wanaomba sana, lakini maombi yao yanategemeana na kuzaa kwao. Mwambie jirani yako, maombi yako
Maombi yako
kujibiwa kwake kunatokana na kuzaa sana.
kujibiwa kwake kunatokana na kuzaa sana.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani, amka. Amka. Neno hili liachilie uamsho kwako kwa habari ya kumzalia Bwana matunda. Ninajua ninaongea na watu ambao na wenyewe wakitaka kufanya jambo la kimungu wanapambana sana. Leo umeelewa kuna password imefunguliwa. Kumbe inakuwaga ni sehemu ya ibada. Haleluya. Kuna wengine mpaka anafika kanisani changamoto zinakuwa 100, 200 kidogo. Uongo ni ukweli.
Kuna mwingine mpaka kufanya kazi ya Mungu itimike anapambana sana. Uongo kweli? Leo umejua kuna mambo mawili. Anaweza akawa ni shetani anakuzuia, ama ni Mungu ameruhusu ili apate thawabu. Akupe wewe thawabu. Huyo mtu anayefanya hicho kitu apate thawabu. Mtu mwingine anauliza, Mungu uko wapi? Mbona anateseka namna hii? Umekaa kimya. Anaona unavyoteseka, amekaa kimya ili uzoe package ya thawabu yako. Haleluya. Na ndio maana kwenye kazi ya Mungu, kwenye kuzaa hakuna jirani. Mwambie jirani, kuzaa unazaa wewe, mimba unapata wewe, mbegu inakaa kwako.
Kuzaa unazaa wewe, mimba unapata wewe, mbegu inakaa kwako.
Mwambie wakati wa kuzaa hauzai na jirani yako.
Wakati wa kuzaa hauzai na jirani yako.
Mwambie leba, kila mtu anaingia na mimba yake,
Kila mtu anaingia na mimba yake,
na kila mtu anapambana kivyake,
na kila mtu anapambana kivyake,
na kila mtu anazaa kwa wakati wake,
na kila mtu anazaa kwa wakati wake,
na kila mtu anamkumbatia mtoto wake.
na kila mtu anamkumbatia mtoto wake.
Mwambie kwenye kazi ya Mungu ni sawa na kuzaa.
Kwenye kazi ya Mungu ni sawa na kuzaa.
Kila mtu ana mimba yake, kila mtu ana mbegu yake, kila mtu atazaa kwa wakati wake.
Kila mtu ana mimba yake, kila mtu ana mbegu yake, kila mtu atazaa kwa wakati wake.
Mwambie kwenye kazi ya Bwana, mimba ya jirani sio mimba yako.
Kwenye kazi ya Bwana, mimba ya jirani sio mimba yako, uchungu wako sio uchungu wa jirani.
Uchungu wako sio uchungu wa jirani. Come on, kuna mtu anaelewa?
Amen.
Wengi wameua watoto wao tumboni. Anamsubiria jirani yake apate uchungu ili na yeye aanze kupiga kelele za uchungu. Uchungu ukiwa wa kwako ni wa kwako, utazaa wakati wako. Kuna mtu mwingine anapewa uchungu anasema wacha nibadilishe zulia la kanisani hili, ndio anahangaika. Eti anaenda kumwambia jirani, hivi unaonaje tukabadilisha zulia la kanisani? Mimba yako sio mimba yake, uchungu wako sio uchungu wake. Kama ni mimba yako na ni uchungu wako kubadilisha kapeti, usitafute nguvu kwa jirani. Hatutafutagi nguvu za kuzaa kwa jirani. Ndio maana nesi anakuambia push. Anayetakiwa kupush sio jirani, anatakiwa kupush mwenye mimba. Kuna mtu anaelewa mahali hapa?
Amen.
Kuna mtu mwenye anaelewa?
Amen.
Wengi tumepoteza direction. Tumekorofishana na Mungu. Mimba ni ya kwako, uchungu umekukuta, halafu namsubiria jirani yako, utakufa. Na ndio maana hata mwe marafiki pete na kidole, wote mna mimba, mlipata siku moja. Wakati wa uchungu kila mmoja atapiga kelele zake, na kila mtu atazaa kwa wakati wake. Na ndio maana wamama wote ambao mmezaa, Mungu awabariki sana, Mungu awalinde sana. Tunathamini juhudi zenu sana, tunathamini sana kelele zenu na mateso mnayoyapata kule leba. Lakini leo mnaweza mkawa mashahidi, hata kama ni rafiki. Sikia, mtashikana mikono wakati wa maombi kanisani, lakini hamwezi mkafika leba mkashikana mikono mkasema tuzae. Wamama mtatuambia. Sajabu hapo makamanda wa namna hii wapo, kwamba mtashikana mikono namna hii, mtashikana mikono kwenye maombi, lakini wakati wa kuzaa hamwezi shikana mikono mkasema 1 2 3 push. Hakunaga hiyo story. Kila mtu anapush kivyake. Mwingine anapush saa 9 usiku wakati mwenzie amelala. Mwingine anaamka, mwingine anapush, mwingine sema fanyani, mwingine anapiga kelele, mwingine anasema kila mmoja ana story zake. Leba, kila mmoja ana story zake. Ndio ilivyo kwenye nyumba ya Bwana. Kila mtu ana mimba yake, kila mtu ana ujauzito wake, kila mtu ana mbegu yake. Usitake kutiwa moyo ili uzae. Usitake kutiwa moyo ili ufanye nini?
Uzae.
Ili uzae. Usiseme sasa kama ni hivyo watu wenyewe wameniambia, sasa kama ni hivyo hamna watu, mimi nitaka sisi tununue hiki lakini na watu fulani. Ukitaka kununua kitu, hiyo ni mimba yako, hiyo ni mbegu yako, na utazaa kivyako. Acha kuwasubiria watu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukisikia kufanya chochote, ona ni cha kwako.
Anaelewa? Ukisikia kufanya jambo lolote, ona la nani?
La kwangu.
Usitafute wa company. Unajua hapa nataka ninunue speaker, nataka ninunue sweet drum. Eti unaonaje tukajichanga tukanunua drum? Utaua mimba yako. Kwa sababu mimba yako sio mimba yake. Mimba yako sio.
Mimba yake.
Ukiona Bwana amekwambia utanunua drum, mwambie Mungu hujakosea. Ninajua unalo kusudi. Nitapata wapi fedha? Wewe wajua, lakini nasema ndio nitanunua. Alafu anza kumwomba Bwana kuwezesha. Wewe kama wewe, usiombe jirani yako msaada wa kuzaa. Leba huwa hatuombe msaada wa kufanya nini?
Wa kuzaa.
Hata wale manesi mnawalaumu tu. Wale hawaoni uchungu, wewe ndio unayeona uchungu. Ndio maana muda mwingine wanakuwa wakali, maana hawaoni uchungu, wewe hawaoni. Yeye anataka kusinzia, anambia amka nesi, mimi naumwa hapa, nauma, si huku kunauma. Yeye anasema nani, subiria kwanza. Yeye hana uchungu, anataka afanye nini? Akisinzia kidogo, nesi, we mbona ni dakika 3 tu nimekuambia usubirie. Ndio, yani mwenzio mwenye uchungu ndio anaona dakika 3 ni kama mwezi. Wewe usiye na uchungu unaona wewe mbona dakika 3 nimekuambia tulia uchungu mpaka ukolee. Anayesema tulia mpaka uchungu ukolee ni mtu ambaye hana uchungu. Mwenye uchungu ndio anayejua uchungu ukoje. Anakuambia dakika 3, anakuambia hamna. Na ndio maana kazi ya Mungu hainaga kutulia. Hainaga kufanya nini?
Kutulia.
Ndio maana mimi kazi Mungu alionipa kwa miaka yote 8, sijawahi kumlaumu mtu. Sijawahi kumlaumu. Na ndio maana lugha yangu kama hamjawahi kuiona, naomba muielewe leo. Naambia ni nani yuko tayari kushiriki baraka? Kushiriki nini? Baraka. Hii lugha hamjaisikia kwenu. Maana yake nini? Ninajua ni kazi yangu, lakini wacha na wengine wapate nini? Baraka. Mimba ni ya kwangu. Kama mimba ni ya kwangu, siwezi nikamwambia mtu mwingine apush. Mimba iko kwenye tumbo langu, nitapushi mimi. Mwambie jirani yako, mimba yangu nitapushi mimi.
Mimba yangu nitapushi mimi.
Mwambie mimba yangu sio mimba ya jirani.
Mimba yangu sio mimba ya jirani.
Mwambie jirani, wewe una mimba yako na mimi na mimba yangu.
Jirani, wewe una mimba yako na mimi nina mimba yangu.
Tutazaa siku tofauti.
Tutazaa siku tofauti.
Tusichekane.
Tusichekane.
Sasa napoenda kuimalizia hiyo point ya kwanza, wewe ambaye haujawahi shika mimba hata siku moja ya kazi ya Mungu, kataa utasa. Nimesemaje? Kuna watu hawashtuki tena, kama kuna kitu cha hela wanamwambia labda mtu fulani, labda mtu fulani. Usisukumie mimba yako kwa mtu mwingine, utaua mtoto wako. Mimba yako utazaa wewe. Haleluya.
Amen.
Lazima umwambie Bwana, ninaomba unipe mimba ya kazi yako, nipe nguvu ya kuzaa, zalisha uchungu, ni push vitu vitokee.
Amen.
Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Sawa, tunaelewana sasa?
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninaomba mimba ya kazi yako ya kukuzalia wewe, nipe neema nipate uchungu, nipate kuzaa, nisimwangalie jirani wala nisiangalie mimba ya mwenzangu.
Bwana Yesu, ninaomba mimba ya kazi yako ya kuzalia wewe. Nipe neema nipate uchungu, nipate kuzaa. Nisimwangalie jirani wala nisiangalie mimba mwenzangu.
Nipe mimba yangu, nipe neema ya kuzaa mwenyewe, nipe mimba yangu, nipe neema ya kuzaa.
Nipe mimba yangu, nipe neema ya kuzaa mwenyewe. Nipe mimba yangu, nipe neema ya kuzaa.
Kwa sababu haya mambo yana muunganiko tena mkubwa. Kuna watu wa kujikausha kwenye kuzaa, anajikausha. Unadhani ukijikausha ukaona mambo yanatokea. Kataa kuona mambo yanatokea na we hakuna mimba yako pale. Kataa, kwa sababu madhara yake utayaona kwenye maombi. Anasema mpate kuzaa ili kila muombalo lipate kufanya nini? Kujibiwa. Kwa usipozaa, ukikimbia mimba, sikia, ni kwa binadamu peke yake ndio wanakimbiaga mimba katika hali ya mwili, lakini katika roho mimba zinakimbiliwa.
Mimba, mbegu ya Mungu, kwamba Mungu panda mbegu yako. Mbegu katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni shauku ya kumtumikia Mungu kwenye kona fulani. Ndio maana ya mbegu. Ile mbegu inaingia. Mimba ni nini? Ni ile hali ya kutokutulia, kwamba nataka nifanye kitu fulani, kama kitu ndani umefanya nini? Umekibeba. Mwambie Mungu akupe kuzaa, push mpaka mambo yatokee. Haleluya.
Amen.
Ni wewe uliyeitwa. Hukuja hapa kwa bahati mbaya. Ni wewe uliyeitwa ili upate kuzaa, matunda yako yapate kudumu, ili kila utakaloliomba Baba apate kukupa.
Itwa.
Unayo mambo mengi unayotaka kuyaomba. Uongo kweli?
Amen.
Unayo mambo mengi unataka kuyaomba. Una ndoto kubwa. Uongo kweli?
Kweli?
Kuna mwenye hana ndoto hapa.
Hapana.
Kuna vitu havikuudhi. Kuna vitu havikuudhi.
Vipi?
Mimi zamani nilikuwa nachukia kupanda daladala, na huwa naongeaga kila siku. Daladala mimi nilikuwa nazichukia. Usipozichukia utabaki humo. Nimesemaje? Rudia. Usipozichukia utabaki humo humo. Lazima uzichukie. Na ukizichukia utakuta automatically zimeenda kwenye uhitaji, prayer point yako. Sawa sawa? Kwamba Mungu ninaomba unitoe kwenye daladala, ninaomba unipe gari langu, ama naomba unipe usafiri wangu wa aina yote, nipe Mungu. Hayo maombi yatasikika pale ambapo utaangalia umezaa nini? Umezaa nini? Na ndio maana ukisoma ile Zaburi ya 20, Mungu anasema atakupelekea msaada kutoka patakatifu pako. Akiangalia ulichokizaa, anaangalia sadaka zako. Umezaa nini? Msaada wa Bwana unakuja kutokana na ulichokizaa. Mimi wanacheka sana watu ambao wanasoma maandiko na tafsiri uongo. Mungu ni wa wote, Mungu ni wa haki, Mungu ni wa... Unayoongea yote ni sawa, lakini kuna tafsiri haijakaa sawa. Kuna tafsiri haijakaa sawa. Tutakuja elewana hapo baadaye. Kuna tafsiri haijakaa sawa. Kati ya mtu ambaye ni Mungu hanaga jumla jamala. Mungu akija hamwagi baraka pu kwa wote. Anampa kila anayestahili anachostahili. Kila anayestahili anapewa
Stahili.
anachostahili. Kama ndani yako una mimba, utapewa chakula kama mama mwenye mimba. Haleluya. Kama ndani yako una mimba, utapewa chakula kama mama mwenye nini?
Amen. Mwenye mimba
Mbingu zitakuhudumia kama mwenye mimba. Ndani tunaona huyu mtu anataka kuja kulijenga kanisa la HVC, ni mimba hiyo. Utapewa chakula na upendeleo kama mtu aliyebeba mimba. Ndani yako tunaona kuna mtu anasema ni mimi siku akitangaza kanisa hapa nitakuwa wa kwanza kuleta tofali. Sikia nikwambie, hii usidhani ni akili zako, sio akili zako, ni mimba iliyo ndani yako ndio inayokufanya uongee hayo yote. Mwingine ni mimi wakitangaza tu hapa siku ya kwanza, wa kwanza ni mimi hata kama sina kitu. Sio akili, hakunaga akili ya namna hiyo. Hiyo inaitwa nini? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Una mimba. Maana yake nini? Ndani yako una mbegu ya Mungu, mpango wa Mungu. Na ndio maana Mungu akitaka kuwabariki watu wake anaangaliaga watu wenye mbegu yake. Na ndio maana hakai kwa kila mtu, hamsikilizi kila mtu. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasamehe, nitaponya nchi. Nchi inaweza ikaponywa na watu wawili walioitwa kwa jina la Bwana. Sikia, haijalishi Tanzania ni kubwa kiasi gani, inaweza ikaponywa na watu wangapi? Mwambie jirani yako lazima uzae.
lazima uzae.
Jifunze kuzaa.
Jifunze kuzaa.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tunapoelekea miaka mingine ya HVC,
Tunapoelekea miaka mingine ya HVC,
ondoka na dhana hiyo ya kuzaa.
ondoka na dhana hiyo ya kuzaa.
Kila mwana HVC lazima azae.
Kila mwana HVC lazima azae.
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 Amen. La pili, kusimama mahali palipobomoka.
Amen.
Utafungua katika kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30.
Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 nasema, Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
atakayelitengeneza boma
atakayelitengeneza boma
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Wapendwa, nataka niwape siri. Miaka 8 ya kufunguliwa siri za Mungu ili tuweze kuwa washindi.
Amen.
Akasema nami nikatafuta mtu atakayejenga boma, lakini asimame mahali palipobomoka,
Amen.
lakini sikuona. Nataka nikwambie hivi, kati ya kitu Mungu anachokitafutaga katikati ya kundi, narudia, kati ya kitu Mungu anachokitafutaga katika kundi ni kumtafuta mtu mmoja anayeweza kusimama mahali palipobomoka. Mtu huyo ni wa thamani sana. Unanielewa vizuri?
Amen.
Mtu asimame mahali palipofanya nini? Palipobomoka. Unajua kusimama mahali palipobomoka. Ngoja nikupe picha. Nikupe picha hii. Picha hii. Kwa mfano sasa hivi hapa pakatoboka. Hapa kwenye ukuta pakatoboka. Hapa penye ukuta unadhani pana nini hapa? Pana tofali, sawa? Sawa. Tukaamua kwa haraka haraka kwa ajili ya umuhimu, tukachukua hii speaker tukaenda kuibana pale ambapo lilikuwepo tofali. Speaker sio tofali, lakini imesimama mahali palipobomoka. Speaker inakuwa ni ya muhimu sana. Tuko sawa sawa?
Amen.
Kaulize wale ambao walikutana na ile dhoruba ya MV Bukoba. Mungu atuepushe tusikutane na dhoruba hizo wala vizazi vyetu.
Amen.
Sijasikia amina.
Amen.
Usitake kupitisha mambo ya ajabu kwa watoto wako kwa uzembe wako. Nimekuambia hivi, Mungu atusaidie sisi wala watoto wetu tusipite kwenye dhoruba hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Na unaweza ukashangaa mtoto akaja kuzama, alafu Mungu akamwambia mama yako alikuwa anasinzia kanisani au baba yako alikuwa anasinzia kanisani, wakati wa amina yeye amelala. Acha kupitisha uharibifu. Amina yako ni kwa ajili yako na watoto wako. Acha kulalalala. Mwambie jirani yako, amina yako ni kwa ajili yako na watoto wako.
Amina yako ni kwa ajili yako na watoto wako.
Usituletee kizazi kibaya huko mbele kwa kukaa kimya. Hivi unaelewa unapokuja kanisani unapokea vitu vingi ambavyo ni vya kwako na urithi. Unarithisha watoto wako baraka ulizozipokea kutoka kwa Bwana. Unaposema amina unazichukua unazipeleka. Ndio maana wale watu wakasema Yesu asulubiwe, damu yake iwe kwa ajili yetu na uzao wetu na watoto wetu. Na ndio maana mpaka leo tunaitia damu ya Yesu inatuponya. Kwa hakikisha unazipitisha baraka kwa watoto wako. Haleluya. Hiyo nyumba unaotaka kujenga ili uje warithishe watoto wako, watoto wako watakuwa na nyumba bora kuliko hiyo ya kwako. Hicho cha kwako baada ya miaka kadhaa kinakuwa kama kibanda tu. Kwa acha kurithisha vitu vinavyooza, rithisha vitu visivyooza. Rithisha amina yako ya baraka ipite iende kwa watoto wako. Spika iliyokaa mahali pa tofali inakuwa ni ya muhimu kuliko tofali. Nimesemaje?
Iliyokaa mahali pa tofali inakuwa muhimu kuliko tofali.
Historia yake baada ya tofali kuwekwa haitabadilika. Haitabadilika. Mungu huwa anatafuta mtu anayeweza kusimama mahali palipobomoka. Mtu huyo anakuwa ni wa thamani kwa sababu ndani yake huwa hakubali vitu viharibike. Atasimama hata kama sio ya kwake. Maana yake nini? Lazima tuwe tuna kanisa la watu ambao wana shauku ya kusimama Mahali palipobomoka. Lazima tuwe tuna kanisa linalotamani kuwa spika mahali ambapo pana tofali limebomoka. Hiyo yule ambaye anasimama kama spika inazuiliwa pale ili uharibifu usiingie, ijapokuwa yeye sio tofali. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua ni nini? Tofali linalokaa pale miaka yote ni tofauti na spika. Tofali haliumii, lakini spika imekaa mahali ambapo sio pa kwake, inaumia kwa sababu inaziba pengo la tofali. Jifunze kukaa mahali palipobomoka kwenye kazi ya Bwana. Unapokuja HVC, usifanye unachokiweza. Kaa mahali, kila mahali palipobomoka, wewe ndio uwe spika badala ya tofali. Akasema nikatafuta mtu mmoja ninayeweza kukaa naye na kusema naye, aweze kwenda kukaa mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, lakini sikumuona. Ukisikia ndani yako msukumo wa kuiombea nchi, ombea. Usiseme wapo wengi, si ajabu wewe peke yako ndio umeinuliwa. Ukisikia ndani yako msukumo wa kumwombea mchungaji na familia yake na watoto wake na mke wake, usiku umeamka tu halafu nasikia mshauku hiyo, usiseme yule ana upako atakuwa anajiombea mwenyewe. Sikiliza nikwambie, ujue Mungu amekuinua, ombea. Utakuwa umeitwa yule aliyesimama mahali palipobomoka.
Amen.
Ukisikia ndani yako naambiwa ombea kwa ajili ya kanisa, usiseme kanisa, mbona mchungaji yeye mwenyewe si ndio ataomba, Yesu ndio aliyeitwa. Sikia nikwambie, utakachokisikia kukifanya kifanye. Ujue Mungu anataka kukuinua ukakae mahali palipobomoka. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Akasema nalitafuta mtu mmoja atakayeweza kusimama mahali palipobomoka, sikumuona. Haimaanishi ya kwamba hawakuwepo watu wenye kiu na Mungu, hawakuwepo watu wanaomtumikia Mungu, walikuwepo, lakini hakuwepo mtu ambaye yuko tayari kusimama mahali palipobomoka. Nitolee mfano mdogo tu, labda nikupe mfano mdogo. Sisi kwenye mziki wetu HVC zote mbili, Mbutu na Sinza. Hizi HVC zote mbili zina changamoto ya wapigaji mziki. Wapo, lakini combination haijakaa vizuri. Sisi tuna bendi nzuri sana, tuna waimbaji wazuri sana. Hao mnaona wamevaa uniform, waimbaji wazuri sana, waimbaji wazuri sana sana, ila wanaangushwa na combination ya mziki na wapigaji. Lakini mtu anaweza akasema hivi, mimi nataka nende nikajifunze drum, lakini mpiga drum yupo. Akasema basi sitaenda kujifunza drum, ambaye hayupo ni nani? Ambaye hayupo, ila moyo wangu napenda nini? Drums. Ila ambaye hayupo nani? Anasema ni solo. Anasema basi mimi nitajifunza solo ili tuweze kuziba mwanya wa nani? Wa solo. Yule anayependa drum, mkawa wawili, sawa, mko wawili wote mnataka kupiga drum. Alafu mwingine akasema mimi bwana nitabaki kwenye drum nayoipenda. Mwingine akasema mimi nitaacha basi drum, nitaenda kwenye solo kwa kuwa wa solo hayupo. Unadhania Mungu yule wa ambaye ameenda kwenye solo anaitwaje? Mtu aliyesimama mahali palipo bomoka. Hakunaga mtu mwenye thamani mbele za Bwana kama mtu anayeendaga kusimama mahali palipobomoka. Mungu akaniambia waambie, namba moja wazae, namba mbili wajifunze kusimama mahali palipobomoka. Maana yake nini? Unafanya kitu sio kwa kuwa unakipenda, ila kwa sababu kina uhitaji katika kanisa. Nimesemaje? Asante. Kanisani pana uhitaji wa nini? Sio kwamba unapenda, ila kwa sababu pana uhitaji. Ukienda kusimama pale, huitwi mtumishi tu, bali unasimama kama mbingu zinaona kama ni mtu aliyesimama mahali palipobomoka. Huyu mtu ni mtu muhimu sana mbinguni. Watu wa namna hiyo wanaitwa makomando, wanaosimama mahali palipo nini? Palipobomoka.
Mimi sipendi mziki, lakini kwa sababu kuna uhaba wa mziki, wacha niende nikajifunze ili nizibe uhaba wa mziki. Wewe thawabu yako mbinguni ni yule mtu aliyesimama mahali palipo bomoka. Tunahitaji kwenda sehemu fulani, tumepungukiwa na kitu fulani, unaenda kuhakikisha kile kitu kinafanikiwa. Haimaanishi hauna vitu vingine vya kufanya, lakini umeamua kusimama mahali palipo.
Bomoka.
Sikia nikwambie, watu wote tunaosimamaga mahali palipobomoka, tukilia mbingu zinawasha ambulance hapo hapo. Mbingu zinawasha ambulance hapo hapo. Kwa sababu gani? Umesimama mahali palipobomoka. Wangapi mmenielewa?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
La tatu. La ngapi?
La tatu.
Kuwa mwenye sifa njema machoni pa Bwana. Kuwa mwenye sifa njema machoni pa Bwana na machoni pa watu wanaokuzunguka. Kuna kitu huwa ninakiongea na nitakiongea na leo. Kabla sijakiongea, ninaomba ufungue sura ya 5 kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 14.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Asante. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sawa sawa.
Amen.
Ninyi ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Ukifungua kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 2. Nasemaje?
Ninyi ndinyi barua yetu.
Ninyi ndinyi nini?
Barua yetu.
Barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu. Inajulikana na kusomwa na watu wote.
Asante. Naomba muulize jirani yako, hivi unajijua we ni barua? Watu wakikuangalia wanaisoma barua mioyoni mwao. Unajua, naomba niwaambieni kitu kimoja, na wale wainjilisti mnielewe, na kanisa kwa ujumla mnielewe, HQ mnielewe, na ofisi za makanisa mnielewe, mashemasi mnielewe, ministers pamoja na wale wote wanaoitwa cell leaders. Injili ya kwanza inaanzia kwenye maisha yetu. Kati ya kitu kigumu ni kuishi hivi alafu ukahubiri vile. Nimesema kati ya kitu kigumu ni kuishi hivi
na ukahubiri vile, vile.
alafu naenda kuhubiri vile. Wewe unakuwa ni mpinzani wa Kristo. Hivi unajua mpinga Kristo? Unajua unaweza kuwa mpinga Kristo pasipo kujijua. Maisha yako yanaweza akampinga Kristo. Hivi unajua kwamba unaweza ukawahubiria watu ama wewe ukawa ni chanzo cha watu kuchanganyikiwa mtaani, halafu ukaitwa mpinga Kristo ukashangaa. Yaani wewe ni chanzo cha watu kuchanganyikiwa. Wanakuona umebeba Biblia, unaenda kwenye kanisa la wokovu, ukirudi wanakuona unatukana mtu, wanaona umenuniana na mtu, wameona lipiza kisasi, wanaona huna upendo. Jumapili una Biblia. Yaani unakuwa sasa wewe kazi yako baada ya kuwahubiria watu na wachanganya. Kuna watu hawaendi tena kwenye makanisa ya kilokole. Watu wenyewe ndio hao, mimi siendi bwana. Ukawa ni sehemu ya kuwachanganya watu. Biblia inaeleza kwamba kumbe kuna mwingine anaweza akawa anajenga, mwingine anabomoa.
And this is how you can, hivi ndio namna ambavyo unaweza kuwa unabomoa wakati wenzako tunapanda. Wakati wenzako tunawekeza nguvu zetu, juhudi zetu, resources zetu kujenga ufalme, wewe ukawa unaubomoa kupitia maisha yako. Unakikiri hiki, unakiishi kile. Unakiri nuru, unaishi gizani. Alafu kasema kwani si maisha yangu? Sikiliza, usije ukawa mtoto wa kusema maisha yangu yanabaki kwa maisha yangu. Biblia inasema Yesu yule mtoto akakua katika kimo na maarifa, akimpendeza Mungu na wanadamu. Usidhani ya kwamba utaishi kivyako. Sikia, swala la kumpendeza mwanadamu mwenzio ni jambo la rohoni. Come on, kuna mtu anaelewa?
Amen.
Bwana, mimi maisha yangu, mimi I live my life. I live my life. Hakunaga your life. Wewe umebeba maisha ya jirani yako. Jirani yako wewe ni barua yake. Kama umesoma umeandikwa matusi, anayasoma yale matusi kutokea kwenye maisha yako. Kama umeandika baraka, anazisoma zile baraka kupitia kwenye maisha yako. So huwezi ukasema wewe unaishi maisha yako. Hunaga maisha yako peke yako. Kuna watu wanainuliwa kupitia maisha yako na kuna watu wanaanguka kupitia maisha yako. Siku ukisikia, Mungu aepushe mbali kwa jina la Yesu. Usikia kwamba mchungaji Pastor Myamba ameamua kuachana na uchungaji, amekuwa ni mtu wa hovyo. Wewe unadhania kuna wangapi wataanguka? Unadhania ni wewe mwana HVC peke yako? Kuna majority, kuna millions ya watu wanaotufuatilia ambao ni makanisa mengine na wanamjua Pastor Myamba na wanainuliwa kupitia Pastor Myamba, japo siwajui lakini wapo. Na wewe hivyo hivyo, kuna watu usiowajua wanainuliwa. Kuna majirani pale. Siku ukianguka usidhanie umeanguka wewe, umeangusha watu. Pastor Myamba amebeba watu. Achana na wa nje, nyinyi tu hapa. Nikianguka mimi hapa, mko salama. Biblia inasema anapigwa nani? Anaanza kupigwa nani? Watu wanadhani kondoo akipigwa dakika moja amerudi. Akipigwa mchungaji ni amesambaratisha kanisa. Atapigwa mchungaji na kondoo atafanya nini? Wewe usijione mtu wa kawaida. Mimi kwanza hata na mapepo naangukaga, kuna mtu akuniangalia mimi. Wewe sikia. Kuna watu wakikuona wanatiwa moyo. Wewe ni barua inayosomeka ndani ya mioyo ya watu. Usijichukulie kawaida. Unaweza ukajua kuna watu ambao hawajaja hapa leo. Kuna mtu mwingine anasema, "Hey, jamani mtu fulani hajaja." Yaani moyo wake unashuka, kwa nini hajaja? Yeye hajui. Yeye yupo tu. Sababu hata sababu za kuja sasa, bwana acha nipunguze nguo leo Jumapili. Hivi unapunguza nguo wakati umebeba roho za watu, wewe ni barua inasomeka na watu fulani. Wanakuja wanasema kile kiti anakaega kiti kile leo hayupo. Da, leo hayupo. Wewe uko zako unafanya mambo kule. Alafu kashangaa ghafla, kama unaisikiaga sauti ya Mungu, unashangaa Mungu ghafla amekuacha. Ghafla Mungu anaanza kwenda kinyume na wewe. Ghafla Mungu anaanza kukugombeza. Ukicheka hacheki. Kumbe kuna watu umewaangusha. Maisha yako ni barua ya watu wengine. Nimesema maisha yako ni barua kwa watu Mwambie jirani yako, maisha yako ni barua kwa watu wengine.
wengine. Maisha yako Ni barua kwa watu wengine.
Wale wanaotengeneza t-shirt, naomba nitengeneze hiyo t-shirt. Maisha yako ni barua Kwa watu wengine.
kwa watu wengine.
Maisha yako ni barua kwa watu Wale wanaoandika t-shirt wapo?
wengine.
Wapelekeni taarifa. Sio kwa maisha
yako ni barua kwa watu wengine.
Rudia tena.
Maisha yako ni barua kwa watu wengine.
Rudia tena.
Maisha yako ni barua kwa watu wengine.
Kabla haujaenda kuhubiri, anza kuhubiri kupitia nini? Asante. Nimesemaje? Rudia tena. Maisha yangu ni barua kwa watu wengine.
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Maisha yangu ni nini? Kabla sijaenda kuhubiri, usidhani ufuatiliwi, unafuatiliwa. Unafuatiliwa. Na hata ujifiche unafuatiliwa. Unafuatiliwa na hata ujifiche. Juzi nimeenda na msaidizi wangu mmoja hapa Kariakoo, nimejificha, nimevaa namna hii. Kuna mtu amekuja akaniambia, wewe ni Pastor Myamba. Tena wewe ni Pastor Emmanuel Myamba. Licha kwanza umebakiza macho namna hii. Nikasema we, hao macho. Kabisa tumekaa na huyu ndugu ameandikisha kitu fulani, ameandika Emmanuel Myamba. Wewe umejuaje? Maisha yako. Kwa kama ningefanya kitu cha ajabu pale, barua ingesomekaje? Be very careful. Maisha yako. Rudia, maisha yangu
Na watu wengine.
ni kabla sijaanza kuhubiri, anza kuhubiri kupitia maisha yako.
Maisha yangu.
Duniani hakunaga maisha yangu binafsi, mimi ni mimi. Sio wewe ni wewe. Watu wanakuona, watu wanajifunza, watu wana maswali, huyu mtu mbona anapita asalimii? Wewe unasema kwani nani ananijua? Watu wanakujua. Siku utaanza, watu wanaweza wasikujue jina lako, ukaanza kusomwa barua yako kabla ya jina lako. Barua yako inasemaje? Huyu ni yule mama anayepita bila kusalimia. Si barua imekamilika kabisa? Huyu mama ni mama gani? Ni yule anayepita bila kufanya nini? Bila kusalimia. Si barua hiyo tayari? Usipo, yani unaiandika. Watu wanasema huyu mama ana upendo sana. Maisha ni barua. Maisha watu wanakuangalia. Na ndio maana unaweza ukawa unakaa namna hiyo ukadhani watu hawakuangalia. Ni kama misibani. Misibani watu wanakuangalia. Unaweza ukadhani ukasema mimi bana, mimi vyakula vya misiba sijui nani anapika, vikija watu anapita tu najidai naongea najidai kipindi cha kula ndio napiga story, watu wanakusoma tu, huyu huyu halaki, wakati wa kula anapiga story. Haya. Si wanaangaliaga watu. Au unafika wewe tu, ukifika jeneza shilingi ngapi? 200,000, mimi naomba nitoe nusu. Alafu unafanya nini? Piu. Na wewe siku yakikuta unakuta watu watakuja kukupa hela za majeneza. Watu wanakusoma. Unaweza ukakaa ukasema bwana mimi na maisha yangu. Watu wanakusoma. Jifunze hata kuwakaribisha watu, waambie karibu nyumbani. Watu wajua mchoyo huyu. Mbona akaribishi? Unakula, kama unakula chakula, hata kama chakula ni cha kwako, waambie jamani karibu tule. Hata kama unajua kabisa hawezi kula, waambie karibu tufanye nini? Tule. Hata mtu akisema mtu akatae yeye, tayari barua yako umefanya nini? Ila hawezi kusema dai bwana. Yaani hapa sema tu kwa nimenunua chips moja. Kwani moja haiwezi kuja kushare? Mtu hawezi kushare. Sikiliza, jifunze kuwakaribisha watu ulicho nacho. Watu wanakusoma, watu wanakuangalia. Watu wanasema kwani mtu mbona huyu ni mtu ana maisha ya ubinafsi? Watu wanakusoma. Maisha ni barua. Mwambie jirani yako maisha ni barua.
Maisha ni barua.
Kwani upendo mpaka kumwambia mtu nakupenda sana, nakupenda sana. Sawa eh? Nakupenda, nakupenda. Sawa eh? Nakupenda. Jamani, mimi nawapenda. Sawa? Na kuna haja ya kusema hivi? Kuna haja ya kumwambia mtu anakupenda?
Hapana.
Maisha yanasoma upendo. Maisha yanasoma hana upendo pasipo kujijua.
Upendo.
Na ndio maana you can never pretend love. Huwezi ukaigiza mapenzi. Yana mwisho wake. Ni mpaka kitu kitoke wapi? Ndani. Maisha ni barua. Come on. Maisha nini?
Ni barua.
Jifunze kuishi kwa ajili yako na wenzako. Watu Wanakuangalia bwana HVC, wewe ukija wewe ni maisha yako tena, ukija nyatu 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 umekaa, ukifika unatoa sadaka mpiu unaondoka. Watu wanakusoma. Usiku ukiuliza ni binti gani, yule binti ambaye akijaga akitoa sadaka tu anaondoka. Sasa kama ni binti anayekujaga anatoa sadaka anaondoka, siku ya kija kukukuta, siku yako tukija tufanye nini? Tukeshe. Tukeshe. Si tunakuja na sisi tunatoa mchango hapo na sisi tunafanya nini? Jifunze kuishi kwa ajili ya wengine. Wewe unapitaje usalimie watu? Unapitaje usalimie watu? Watu wanakusoma. Wewe ni barua. Salimia watu, sisalimie unayemjua wewe. Hata Mafarisayo wanafanya hivyo. Salimia unaowajua na usio. Mbia ndugu, mimi wewe kila siku nakuona hapa. Kwani unaitwa nani ndugu yangu? Ah, mimi naitwa Emmanuel Mushi. Ah, okay. Na mimi naitwa Pastor Myamba. Asante. Ndio tunda la Roho linaloitwa utu wema. Tunda la Roho linaloitwa nini?
Utu wema.
Utu wema huwa hauna desturi ya kumpita mtu. Ukiona mtu anawapita pita watu, ujue huyo hana Roho Mtakatifu na tunda lake halidhihiriki la utu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, ukishakuwa na utu wema, kila mtu bwana, habari za leo bwana. Bwana, mnaendeleaje? Tukiwa kwa wiki hii sijakuona, ulikuwa wapi? Ni utu wema. Ndio tunda la Roho, ndio Ukristo. Ukristo sio jina, Ukristo ni maisha. Ukristo sio nini? Ukristo nini? Na ndio maana kuna maisha yana attract mapepo. Kuna maisha mapepo ya kai. Nimesemaje? Ndio maana kabla tujaanza kuombea usisumbue wachungaji, unatusumbua. Tunakuombea lakini huko mtaani umewanunia mtaa mzima. Mtusumbua wachungaji na kufanya uharibifu wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Tunakazana kuombea mtaani. Kila mtu umenuniana naye. Hapa tunakuita mtumishi. Mtaani kuna majina yako. Kila siku mapepo yamekupagawa. Sijasema wanaopagawa mapepo wana changamoto hiyo, natolea mfano. Lakini yoyote lazima ajue maisha yake, kinga yake. Maisha yako kinga. Kuna mapepo mengine hayajatumwa na baba yako, hayajatumwa na bibi yako, wala usimseme shangazi yako. Shangazi yako anaweza akawa na mambo yake, lakini hayamuhusu wala hajakutumia, ila maisha yako tu ni kama kinakuwa ni kioski cha mapepo. Kuna aina ya maisha ni kioski cha nini? Hata wavuta bangi wana miti yao ya kwenda kukaa chini, wanavuta nini? Kwa nini hawaji kuvutia kanisani? Mimi nachukia kweli, banda langu la nyuma huko wanajificha wavuta bangi, wanavuta bangi. Kwa nini hawaje wakifichie kwako? Kama ungekuwa mwana maombi wangejificha. Ujue uombi wewe. Wanasikia tu miruzi. Hawajawahi sikia hata mtu akisema katika jina la Yesu. Kwa nini usivutie bangi hapo? Wewe nyumba yako uombi, kwa nini wasivutie bangi? Lakini kama mna muda wa kuomba, wanafika wanashangaa wavuta bangi na wenyewe ni roho zile. Zinafika zinasikia twasema asante. Unadhani na bangi zao. Sasa hey, tuondoke, tuondoke, tuondoke. Tukavuta sehemu nyingine. Maisha ni barua. Mwambie jifunze kuishi kwa ajili yako, ishi na kwa ajili ya watu wengine. Rudia tena mwambie. Ehe. Rudia tena mara ya mwisho. Aha. Sasa hilo ni la ngapi?
Tamalizia la nne. Sawa? Kwa kuwa nyinyi ni watoto wangu, niko na nyinyi kila siku. Mengine nitaendelea kuongezea humo tunapokutana. Lakini leo nimetamani tusikie haya manne kama Bwana alivyosema. Tusikie kama package ya pamoja. Haleluya. La nne. Pandisha thamani yako mbele za Bwana. Huu ujumbe nitahitaji watu wengi nitakapokuita. Nikikwambia uniambie tulichokiongea siku ya miaka 8, uwe una package ya hivyo vitu vinne. Uwe na package ya hivyo vitu vinne, na vitatusaidia pia, kwa sababu moja ya vitu vinavyoenda kutupa nafasi mbele za Bwana ni hivyo vitu vingapi? Vinne. Sawa? Cha nne ni nini? Asante sana. Muamini lazima aelewe thamani zetu mbele za Mungu hazifanani. Come on. Umenielewa? Mungu anatuona kwa thamani. Ndio maana akaitoa damu ya mwanae, akamtoa Yesu msalabani kwa ajili ya thamani ya wanadamu kama ujumla wake. Lakini tunapokuwa hivi, thamani zetu sisi ni wa thamani mbele za Bwana, ila thamani zetu hazifanani. Wote ni wa thamani, ila thamani zetu, hadi yule ambaye hajaokoka Mungu naye anamuona kwa ni wa thamani, ila thamani ambaye hajaokoka na aliyeokoka thamani hazifanani. Kundi la waliookoka ndani yake humo thamani zetu kama hapa, wapendwa, nikikwambia wote tuna thamani moja hapa, ni kule theolojia tunasema ni heresy. Heresy. Yani ni uongo, ni mafundisho ya uongo. Sisi hapa wote ni wa thamani, lakini thamani zetu mbele za Mungu hazifanani. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatutia nguvu leo na kutupa maelekezo, kila mmoja kwa nafasi yake apandishe thamani yake mbele za Mungu. Kila mtu apandishe thamani yake mbele za Mungu. Wote ni wa thamani, lakini thamani zetu hazifanani. Kila mtu apandishe thamani yake mbele za Bwana. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa pili sura ya 2 na mstari wa 20. Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Vingine vina heshima, vingine havina. Anasema hivi, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho nani? Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Kumbe hizi story sio mfano, bali ni wanasema wazungu statement of fact. Ni statement of fact kwamba kuna vyombo. Anasema katika nyumba ya Mungu, ametolea mfano wenye uhalisia, ni fact. Kwenye nyumba kuna vyombo vya thamani, sio hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vipo vya udongo, vya mti. Anasema vingine vina thamani, vingine havina. Vingine vinaheshimika, vingine havina heshima. Yaani akasema hivi, ikiwa mtu atajitenga nao, Atahesabika kama chombo chenye thamani mbele za Bwana. Maana yake nini? Mungu hawathaminishi watu kutoka kwenye kiti cha enzi kutokana na yeye. Anathaminisha watu kutoka kwenye kiti cha enzi kutokana na mtu mwenyewe. Sijui kama naelewa. Yaani haupati heshima kwa neema. Narudia, mbele za Mungu haupati heshima kwa neema. Heshima unaitengeneza mwenyewe. Unajua kule kijijini huwa wanaambiwa mtoto wa nani, kale kabinti kachukue kale, kaoe. Oa, oa kale kabinti ni kazuri sana. Unajua ile heshima yule binti anaitengeneza mwenyewe. Unakuta wanamwangalia tu, unakuta amepita na ndoo ya maji, ameenda mtoni, anarudi. Kila anayepita anamsalimia, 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 anaenda. Mara amechukua ndoo ya mwisho, anaenda kuimwaga kwa kabibi ambako hakawezi kuchota maji. Anaambia, bibi, nimekuchotea maji. Watu wanaangalia. Watu wanafanya nini? Wanaangalia. Huyu binti saa 11 ameingia ndani, 12 yuko kwenye wigo mle ndani, hatoki. Yaani ratiba yake saa 12, yani kwake ndio usiku ameshaingia. Wanaangalia. Na kuhakikishia hata unavoruka ukuta, we binti ambaye umecharuka, watu wanakuona. Kuna mmoja atakungaza tu, ile unatua tu ting. Sasa nani? Binti yake huyo. Kama paka, kama lipaka kabisa hilo. Kwa wewe baada ya kuruka unaona kama haujaonekana. Asubuhi ukitembea hivi watu wanajua paka linanyata hilo, linaenda kununua vitunguu. Wanakuangalia. Maisha yako nini? Thamani yako unaitengeneza mwenyewe. Mbele za Mungu tunayo haja ya kupandisha thamani zetu kila siku. Nimesemaje? Alo, tunapandisha na nani? Ni Mungu anatuwekea mikono. Kuna mafuta ya kupandishwa thamani. Leo napaka mafuta ya kupandisha thamani. Lifestyle yako, commitment zako. Sawa sawa, lifestyle zako. Kuna mtu kufanya kitu cha kimungu mpaka aambiwe na mchungaji. Yaani ukiona amekuja kanisani, kuna watu mimi nawajua. Wewe unaweza usiwajue. Kuna watu mpaka kuja kanisani mpaka mimi niwapigie simu. Wewe shauri lako, mwenendo unaoenda yakikukuta usinitafute. Baba nakuja, nakuja. Kwa anakuja kisa nimemwambia yakikukuta usinipigie simu. Wewe ukiona amekuja unaweza kudhani amekuja mwenyewe. Kumbe anaogopa. Na hivi na matukio kila siku, niliombewa juzi akatoka. Leo nisipokuja amesema nisimpigie simu, acha nije. Kwa nini nafanya hivi? Pandisha nini? Mbele za nani? Maisha yako ya ibada yanapandisha thamani yako mbele za Bwana. Maisha yako ya kujitenga. Anasema ikiwa mtu atajitenga, maisha yako ya kufanya nini? Ya kujitenga yanapandisha thamani yako mbele za nani? Ile unaondoka unaenda mlima wa maombi kuomba. Hauendi kuomba kwa ajili ya shida zako tu, na thamani yako inafanya nini? Pandisha thamani yako mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, pandisha thamani yako mbele za Bwana. Angalia, kuna watu wengine wanakuja kanisani. Leo anakuja, kesho haji. Kesho kutwa anakuja, wiki ijayo haji. Kwanza unaonekana wahovyo kwa jirani yako. Akifundishwa somo la usiambatane naye, ukiona unakimbiwa usilalamike. Watu wanaona yani wewe ni anguko kuliko kutembea na anguko. Mimi mwenyewe napambana na maisha yangu, niunganishe na ile anguko. Roho zinaambukiza. Roho zinafanya nini? Kwa muda mwingine ukiona unakimbiwa, watu wanaogopa kuambukizwa roho.
Sijuzi hapa nilimwambia, nilisema hivi, haya nenda kamwambie, si nitumie lugha gani, kamtie moyo mtu ambaye unaona anasuasua kwenye ibada, si ndio? Kuna mtu alivamiwa pale kanisa zima. Jamani nini? Wewe ndio unasuasua kwenye ibada. Usikubali kuvamiwa kwa tangazo la dhambi. Usikubali kuvamiwa kwa tangazo la aibu. Nenda mpe mkono mtu ambaye unadhani ana upendo. Alafu nashangaa watu wote mbaki umesimama peke yako. Na wewe inabidi uanze kumtafuta mwenye upendo. Yaani wewe hakuna aliyekuona. Maana yake nini? Jifunze kupandisha thamani. Ukiamka kuomba usiku, Baba Mtakatifu katika jina la Yesu, unapambana. Yaani network ikishika tu, thamani yako kwa Bwana inafanya nini? Majaribu yanakuja mengi. Ukilishinda jaribu, thamani inafanya nini? Ukisoma kile kitabu cha Mathayo, unakutana na story ya Yesu anapojaribiwa. Biblia inasema kule mwishoni, alipomshinda shetani, shetani alipoondoka, Biblia inasemaje? Malaika wakafanya nini? Akaja kufanya nini? Kumtumikia. Sio watu wote tunatumikiwa na malaika. Sio watu wote tunatumikiwa na nini? Pandisha thamani ili utumikiwe na malaika. Kuna majaribu ukiyashinda, malaika wanakuja kukutumikia. Sasa umekaa tu, mtu akikwambia njoo usifanye tena dhambi, mimi yani tumebeba tu miili ya dhambi. Pambana hata kama umebeba mwili wa dhambi, ushinde ili malaika waje wafanye nini? Wakutumikie. Si mnaonaga mtu akiona anayeonaga bazani, nimeona umeingia na malaika kadhaa. Unadhania malaika wanafuata tu? Unadhania malaika wanafuata tu hivi? Lazima utengeneze maisha ya thamani. Ukitengeneza maisha ya thamani, malaika hawaji nyuma ya mchungaji tu. Malaika wanaweza kumzunguka yoyote aliyetengeneza thamani yake. Yoyote. Usije ukasema mimi ningekuwa mchungaji mimi. Yaani watu wanaposema wanamuona malaika anatembea, Pastor Myamba na ningekuwa mchungaji mimi. Na mimi ningekuwa, wacha niwe mchungaji. Unaweza ukawa mchungaji na usitembee na malaika. Unakuta mapepo ndio yanao. Maana yake lazima utengeneze nini? Thamani. Ukitengeneza thamani, mbingu zinakuheshimu. Mbingu zinakuheshimu. Tengeneza thamani, tumika vizuri. Biblia inasema mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Tumika. Usiwe kanisani umekaa kaa tu, yani haufanyi kazi yoyote, upo tu. Upo tu. Yaani wewe kanisani kazi yako ni kuleta mapepo tu. Naenda kuombea mapepo. Unakuja kuombea mapepo wewe umefanya nini? Kila kitu huwezi. Kuwashika kwenye mapepo, yatakuja kwangu. Kama anayehudumu mapepo yanaenda kwake, basi mimi ilibidi mimi niwe nayo kama 5050. Kila kitu huwezi. Ukimtumikia Mungu, Yesu akasema ukimtumikia Baba yangu wa mbinguni atakuheshimu. Pandisha thamani yako. Acha kuwa mtu wa kawaida kwenye ufalme. Uwe somebody. Mwambie jirani yako uwe somebody. Unajua kuna thamani fulani hata mapepo ya familia hayakufuatilii. Yaani sio kwamba umeyakemea. Sio kwamba umeyakemea. Mimi niseme ukweli, mimi sijashughulika sana na mapepo ya familia kwa juhudi zote. Una raise to standard. Kuna standard ukifika. Unajua tai akichukua kitu, tai akichukua kitu huku chini, haanzi kukiua. Tai huwa haui kitu. Akishuka akidaka kama ni mnyoka kama ni nini, akiwa vile vile anapanda naye juu. Kuna huko juu hakunaga hewa, ila yeye peke yake ndo anavuta. Kwa hiyo anakaa naye kule dakika mbili anakufa. Akidaka kitu tai haanzi kuua. Ushaonaga tai anaua, anaanza kufanya chichichi. Akidaka tu namna hii tapa hapo, kama ni kitoto cha mbuzi cha nini, kuna matai makubwa yanadaka hata mtoto wa mbuzi anaondoka nayo. Akiwa hivi wanapanda naye juu pa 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 juu kabisa kule ambako hewa yeye peke yake ndo anaweza kuvuta, kiumbe kingine hakivuti. Akikaa nacho dakika mbili kimekufa.
Sikia nikwambie, kuna viwango vya kiroho huko juu, mapepo yanakosa hewa. Yaani unakuwa kwenye level ambazo mapepo yakija yanakugusa, yaani yanakosa hewa. Usiwe kijiwe. Unajua kwa nini mapepo yanasema hivi? Pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji. Akirudi akiona imesafishwa. Maana kusafishwa ni nini? Kwamba kuna mazingira yote yenyewe kukaa. Yaani huendi kanisani, huhudhurii ibada, huendi seli, unasafisha nyumba yako, unawekea siti mapepo. Ni opposite ujue. Mapepo yakisema sehemu ikiwa chafu, ujue pana uwepo wa Mungu. Yenyewe anaona kama ni chafu hapawezi kukaa. Ukiona amesema safi, ujue ni wewe. Unaomba wakati wa kula, Baba nabariki chakula hiki ili kama kuna sumu shindwa, shindwa. Amen. Alafu unaanza kula. Maombi ya kujitetea tetea tu. Wakati wa kulala, Baba, Baba naomba niangalie wachawi kulia, kushoto, kulia, sini toka, msinishike. Amen. Alafu ukiuliza mbona uombe? Yaani mimi baba, kila nikiomba usingizi huu hapa. Nani alikwambia anaombaga mtu apate usingizi? Ile ni vita. Usingizi ukuja, pambana. Tembea, jigonge gonge hata kwenye sahani kachangu, unasema tomba kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka unakaa sawa, unaendelea kuomba, ndio unapandisha nini? Thamani, usilegelege. Unaanza tu kidogo, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Oh. Unakaa na kwanza kulala hapo hapo. Mbingu sasa cheki mzembe yule. Pandisha thamani yako. Ukitaka kuona thamani inapandishwa, nataka nikutume tu kasome kitabu cha Ayubu. Anasema palikuwa na mtu katika ile nchi ya Usi, jina lake likiwa kiitwa Ayubu. Angalia thamani yake. Mtu huyo mwadilifu, mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndio status yake mbinguni nasoma. Yaani status lazima isome hivyo mbingu. Tena shetani amekaa pale amejihudhurisha. Mungu ambia, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Unamuona? Ambia wewe ni kwa sababu unavilinda sana vitu vyake. Akasema sijavilinda vitu vyake kwa bahati mbaya, thamani yake ndio inayofanya vitu vyake vilindwe. Ambia basi sawa, naenda, nenda akaviguse vitu vyake, ila yeye usimguse. Unaona Mungu anavyotoa condition. Wewe unadhania wewe Mungu anaweza kukwambia ukauguse yeye usimguse? Kuna wengine Mungu anaruhusu, sasa nenda kafanya unachotaka. Ni kama kwa chagua. Takuwa huwa takuwa. Lakini anasema hivi, hakikisha yeye mwenyewe ufanye nini? Humgusi. Hajagusa vile vitu. Shetani akasema, nyama kwa nyama. Mtu atakapoguswa mwili wake lazima atakufuru. Akasema sikiliza, huyo hakufuru. Kama ulichukua vyote, akasema alikuja uchi, atarudi uchi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Hapo hapo tena thamani ikaongezeka mbinguni, tum. Mbingu zikanyanyuka zinapiga makofi, chwa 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 chwa. Mbingu zinanyanyuka, zimenyanyuka. Kiti cha enzi Mungu kanyanyuka kwa ajili ya mwanaume mmoja anaitwa Ayubu. Jibu moja kwa shetani, mbingu zimenyanyuka namna hii. Shetani hasira mpaka hapa. Aambia tumguse kwanza mwili wake, alafu tuone. Baada akasema hivi, gusa lakini roho yake. Bado Mungu anaendelea kupiga mkwala, ujue thamani roho yake, wewe roho yake usiguse. Ayubu akaja akapigwa majibu, akapigwa majibu. Angalia majibu yake. Angalia la kina Elifazi Mtemani na wenzio walivyokuwa wakiongea. Angalia majibu yake yeye. Angalia mke wake, anambia kufuru ufe ili uwe na amani. Akasema no, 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 no. Ninamjua naye mwabudu. Majibu haya na naye mwabudu yote navijua. Ninamjua anavyomwabudu. Akasema wewe unajua? Akasema hapana, mimi ni kama dhahabu, ninapita katika moto. Kule thamani yangu itaongezeka. Thamani yangu itaongezeka. Ni kama dhahabu inapopitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Thamani yangu yafanya nini? Itaongezeka. Kuna nyakati anauliza sasa, mbona napata? Akasema kwani ni mimi tu ndio nipate mema?
Hata mimi wacha nipate mabaya. Ikiwa Mungu ameruhusu nipate, niyapate, lakini yeye atabaki kuwa Mungu. Kwenye maisha yangu yeye atabaki kuwa Mungu. Ni ukweli napitia majipu, yeye bado ni Mungu. Jina lake halibadiliki, kiti chake cha enzi bado ni cha umilele. Hakibadiliki kwa kuwa mimi nina majipu. Jina lake halibadiliki kwa kuwa mimi nina majipu. Yeye atabaki kuwa Mungu. Ijapokuwa na majipu, atabaki kuwa Mungu na atabaki kuwa Mungu wangu. Mbingu zinanyanyuka tena, zinapiga makofi namna hii. Zinapiga makofi namna hii. Ukitaka kuona mwishoni, angalia mambo mawili mwishoni. Biblia inasema Mungu alimrudishia Ayubu vyote alivyokuwa navyo maradufu. Anasema hata watoto wale mabinti, hakuna mwanamke mzuri katika dunia hii kama wale watoto wa Ayubu. Yaani we hata kama ni mzuri, hujawashinda bado watoto wa nani? Wa Ayubu. Akasema huyu kasome pale mbele kwenye 42 pale 43 tona. Anasema mpaka sasa Mungu alimpa watoto wazuri. Unachokipoteza kitakuja maradufu, usiogope. Mungu atakupa kizuri. Anasema mpaka leo hakuna mwenye watoto wazuri kama wewe. Unaachwa na ka boyfriend kanapita, unalia, unajifungia ndani. Kaacha kaenda, ambia nenda wewe, nitaletewa wa kwangu. Nitaletewa wa kwangu aliye bora. Using'ang'anie vitu, acha kukumbatia ukoma. Kuna vitu vingine acha viende. Bwana akiruhusu vitu viondoke, anakurejeshea vilivyo bora zaidi. Kwa ukiona umeachwa, marufuku mtoto yote wa kike wa HVC, marufuku kulia umeachwa. Ni marufuku kulia. Nimesemaje? Mwambie jirani yako. Kila anayekuja mwache aje, akiondoka mwache afanye nini? Anayekuja ni the best. Utawachezea wengine lakini sio watoto wangu. Watoto wangu hawacheze. Watoto hawa ni wa agano. Na kuhakikishia, usipoweza kulisimamisha agano wewe, mimi nitalisimamisha kwa niaba yako. Imradi ulinipokea ukasema baba yangu wa kiroho ni Pastor Myamba, ujue neno hili huwa halikauki, mimi na watu wangu. Mtu wangu ni nani? Wewe mwenyewe shika tela huko, ukiliachia shauri lako. Maana yake ni nini? Atakaye kuja tena nikwambie, nilikuwa naomba maombi ya juzi, nikamwambia Mungu, yote atakaye kuja kutaka kuwagusa watoto wangu apeperushwe kama makapi mbele ya upepo. Sasa kapi likija usiling'ang'anie, ni mimi nimelipeperusha wewe, usiogope. Anakuja bora zaidi, usiogope miaka yako. Bwana ataenda kurejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parare na nzige. Miaka iliyoliwa itarejeshwa, usiogope. Wewe ni mtoto wa agano. HVC ni watoto wa agano. Tunalisimamisha agano kila kukicha. Sikia nikwambie, sitaki kukueleza mengi sana, lakini jua tu, ukiona usiku wa manane napanda mlima, sipandagi kwa ajili ya mambo yangu. Ninapanda kwa ajili yangu na watoto wangu. Usiogope. Pandisha thamani. Ukitaka kuangalia, nimesema jambo la kwanza, angalia vile Ayubu Mungu alimrejeshea. Jambo la pili, angalia yale ile statement, kwa Kiswahili nasema kauli ya Mungu kwa wale wakina Elifazi Mtemani na wenzie. Mungu anasema ya kwamba ni tumekosana na ninyi kwa sababu katika mapito aliyokuwa akipitia Ayubu hamkuwa na ushuhuda mzuri wa kulikiri neno langu. Akaambia ninyi mkitaka niwasikilize, msisogee mbele yangu nitawaua. Msisogelee mbele yangu nitawaangamiza. Akasema hivi, niwapeni akili, chukueni sadaka, mpeni Ayubu. Ayubu akizishika akija mbele yangu, sina ujanja wa kupindua chochote mbele ya Ayubu. Akasema sina Sina, yani Ayubu, sina ujanja wa kupindua chochote. Yaani nyinyi mkija na waua, Ayubu akija akisema A juu yenu itakuwa A. Akisema B juu yenu itakuwa B. Akisema niwape nitawapa. Akisema hata kidogo mlichonacho nibebe nitabeba. Kitakachotoka kinywani kwa Ayubu nitakifanya. Shikeni sadaka zenu, aniletee Ayubu. Aniletee Ayubu. Hiyo ndio thamani. Thamani. Unaweza ukaipandisha thamani, Mungu akakupa kauli kwa ajili ya nchi. Unaweza ukaipandisha thamani, Mungu akakupa kauli kwa ajili ya mtaa wako. Ni thamani, ni thamani, ni thamani. Pandisha thamani. Maisha yako usiangalia unakula nini, unavaa nini. Angalia kupandisha thamani kwanza. Kuna vitu utavipata kama package ya thamani ulioipandisha kwa Bwana. Vitakuja kama package. Ayubu hakuomba watoto, Ayubu hakuomba mali, lakini package ya thamani aliyoipandisha automatically ilibidi watoto wazuri wamwendee yeye, mali zimrejee yeye. Kinywa chake Bwana alikuwa anakisikiliza. Pandisha thamani mbele za Bwana. Unapopandisha thamani mbele za Bwana, Bwana anakuangalia kama mtu wa tofauti kwa ajili ya thamani ulionayo. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Yashikeo manne. Bwana akubariki sana. Unaweza kusema.